Magoons. Nataka kuambia Ruto na Murkomen na huyu Raymond Omolo ya kwamba ile kitu ambayo mnafuga hamutawezana nayo.
Sasa wewe unanizimia simu, unamaanisha aje? Sasa mimi nakutafuta the whole day, nakutafuta mpaka umepata message yangu.
Ile kitu ambayo mnaanza Kenya hii hamutawezana nayo, kwa sababu mnaanza kuweka Kenya kuwa kama Haiti, kwa sababu hata sisi hatutakaa tukiwaangalia mkitengeneza group ya magoons.
Sawa, sawa.
Inaonekana ya kwamba siasa ambayo tunaenda 2027 tusipokaa makini, Ruto anapanga kuua Wakenya.
Sawa, nakupigia simu nikitoka penye niko. Nakupigia simu nikitoka penye niko.
Ruto anapanga kuweka Wakenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Nataka kuambia Ruto hivi, hizo mshale na mikuki ambazo unapeleka pale Luo Nyanza, sisi kama Wajaluo this time round tunakataa mambo ya hooliganism. Kama unataka kupeana mshale na mkuki, peleka kule Rift Valley kwenyu, kwa sababu sisi Raila Amolo Odinga hakutufuga na mshale, hakutufuga na mkuki na hakutufuga na kamba. Sisi ile kitu tungeweza kubeba ni mawe peke yake, na this time round hatuna nafasi ya mawe na hatutabeba mawe na hatutaandamana na hatutapigana na mtu. Mambo ya ukabila tulimalizana nayo 2022. Ndio sababu this time round tunasema ya kwamba siasa ya ukabila Kenya tunakataa. Siasa ya kupigana Kenya tunakataa. Wewe kuja peupe, panga line kwa mstari, tuweze kupiga kura. Kama utashindwa, enda Sugoi upumzike. Na baada ya sisi kukushinda, hatutakuacha ukae Sugoi. Baada ya sisi kukushinda, tunakupeleka Kamiti. Na mashtaka yako ya kwanza ni kupora mali ya Kenya. Mashtaka yako ya pili ni kutengeneza kundi ya waramu ya kuua vijana na kutengeneza kundi haramu ya kupiga Wakenya bila sababu. Hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba William Samoei Ruto, wewe hata ukishindwa ujue ya kwamba wewe ni Kamiti material. Hatuna nafasi ya kuharibu Kenya. Kenya iliachwa mahali pazuri. Bwana Mchuki, kulikuwa na group ambayo tulikuwa tunaita group ya Mungiki. Mjuki aling'ang'ana na akamalizana na Mungiki. Wewe this time round tena unaanza kufuga kundi ambayo hatujui tutaita aje. Ndio sababu tunakwambia wewe William Samoei Ruto, hatutaona ukiharibu Kenya. Hatutakaa tuangalie watoto wetu wakiingizwa katika group za magoons. Sisi hatutakubali kitu kama hiyo. Vijana wetu ambao wako katika idara ya polisi, nataka niwaambie hii, lazima mkae macho, kwa sababu hata nyinyi hao magoons watawakujia. Itafika mahali ya hata polisi hatutawaona kama watu ambao wako na simba kwa kichwa, kwa sababu hatutaona mkilinda goons na Wakenya wetu wanauawa na hao magoons. Tutawakujia na hata sisi tukiamua hatutarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye atakaa akiwaangalia. Sisi hata vijana wa Kenya si ati tuko na mimba tushindwe kukimbizana na hao watu, si ati hatuwezi kubeba mapanga, si ati hatuwezi kubeba mkuki. Ni kwa sababu sisi kama vijana wa Kenya tunataka amani na tunataka tukushinde peupe. So usituletee goons. Kuja kama ni kushindana, tushindane na wewe. Tumekupea kijana mdogo, tumekupea Sifuna, hata hatujakupea mzee kama Orengo ambaye amepigania hii nchi. Sisi tumeona ni Sifuna tu ndio dawa anaweza kukutoa kwa kiti. So hakuna haja ya kukimbizana na Sifuna na hao magunzi wako. Wewe William Samoei Ruto, jipange 2027, wacha IEBC iamue kura, kwa sababu hata hiyo IEBC ni yako. Saa hii tukiangalia majina, kuna wale majina yao haipatikani hapo kwa IEBC, lakini hiyo haitupatii uoga, kwa sababu tunajua vijana na wale wazee ambao wanasema ya kwamba William Samoei Ruto ni one term ni wengi kukuliko. Sisi hatukuogopi, tumejipanga kukutuma nyumbani vilivyo. So wewe wacha kutuwekea magumu, sisi tunakutuma direct.
Tunamtuma ICC.
Wanabunge pao mzuri ambaye alikuwa anafanya, lakini tunawaambiwanga ya kwamba ukitembea na mwizi unakuwa nani?
Mwizi.
Ukitembea na mchawi unakuwa nini?
Mchawi.
Ukitembea na malaya unakuwa nini?
Malaya.
Sasa hata Gladys Wanga amekuwa malaya kama William Samoei Ruto, amekuwa mwizi kama William Samoei Ruto. Yale ambayo alikuwa anafanya mazuri yameharibika, na tunataka kuambia Gladys Wanga, hata wewe jipange kuenda nyumbani, kwa sababu hata huyo William Samoei Ruto ndiye atafanya uende nyumbani. This time round hatutaangalia nyinyi mkiharibu Kenya na mkiharibu county. Vile Sakaja anaenda nyumbani, wewe jipange kuenda nyumbani. Vile ule Mkisii anaitwa Simba Arati anaenda nyumbani, ndio hata William Samoei Ruto ajipange kuenda nyumbani. Tumejipanga na tunasema ya kwamba wale wote ambao wameiba pesa ya Wakenya, tutakapowatuma nyumbani hamutakaa makwenyu. Tutahakikisha ya kwamba tumewapeleka Kamiti. Pesa ya Wakenya yote ambayo mmepora lazima tuhakikishe ya kwamba zimerudi.
ICC.
This time round tunasema ya kwamba Kenya, tunataka Kenya ya mabadiliko. Hatutaki ile Kenya tumezoea miaka nenda miaka rudi. Tunataka tuweze kubadilisha Kenya na sura ya Kenya iwe sura mpya.
One love.
Tunataka Kenya ambayo kila mtu anaishi ya kwamba anaishi katika nchi yake, sio ya kwamba sisi tunavumilia kuishi kwa nchi yetu na wachache wanafurahia hiyo nchi yetu. Ni lazima Wakenya wote tuishi katika maisha ambayo itatufaidi sisi wote. Ndio sababu tunasema ya kwamba Kasongo, wewe zote ambayo ulituahidi hakuna yenye umefanya hata ndururu, hakuna yenye umefanya hata kuota. Wewe jipange kwenda nyumbani, ulete wale ambao watapeleka Kenya mahali. Mimi ndiye Honorable Omulo. Na nataka kuanza na mambo ya Ol Kalou. Ol Kalou tumeona ya kwamba serikali inamwaga pesa huko, ambapo saa hii pesa kidogo unakutana nayo Ol Kalou ni shilingi 500. Ol Kalou saa hii ukitafuta shilingi 100 huwezi pata. Kila mtu anasema ile pesa kidogo wako nayo ni 500 shilling. Ruto aendelee kumwaga pesa Ol Kalou. Lakini nataka kuambia watu wa Ol Kalou hivi, hiyo ndio mizani tunapimwa nayo weight. Hiyo ndio mizani sisi kama watu wa DCP na watu wa Ruto tunajipima nayo weight. Tunataka kuambia watu wa Ol Kalou, pesa mkipata kula, tunaenda kwa kura. Enda mpige kura kwa sababu tunajua kwamba Kasongo lazima aende nyumbani. Na kura ya Ol Kalou ndio itatuambia kama Kasongo anaenda nyumbani ama anakaa. Kwa hivyo naambia wana Ol Kalou, sisi kama Wakenya tuko nyuma ya mtu wa DCP. Ndio sababu tunawaambia kwamba mtoke mkienda kura mwende mpigie mtu wa DCP kura, kwa sababu hatutakubali kura ya kununuliwa, hatutakubali kura ya kuongwa. Naona kama Kasongo saa hii pande ile ya Ol Kalou anapeana gas, anapeana mattress, lakini sisi pande ile ingine ya Nyanza ameamua ya kwamba atupatie mapanga na mamshale. Nataka kuambia Wajaluo hivi, nyinyi mnaangaliwa na mnadharauliwa sana. Nyinyi watu wengine wanapewa pesa, watu wengine wanapewa gas, watu wengine wanapewa mattress, lakini nyinyi ile kitu mnaonekana ya kwamba mnaweza beba ni panga na mshale. So nataka kuambia mstyle up ya huko na kuja, nilikuwa ni Ol Kalou kwanza. Jambo la pili, mama kiti cha MCA Githurai 44, na nataka kuhakikisha ya kwamba ule mtu ako pale 44 alishindwa na kazi na aliamua ya kwamba ana resign anaenda nyumbani. Nataka nimwambie ya kwamba ajipange kwenda nyumbani kwa sababu 44 lazima tuchape kazi na lazima tuinue vijana wetu. Wale vijana wetu wako na talent ya kuimba lazima tuwainue. Wale wako na talent ya mchezo ya mpira lazima tuwainue. Lazima tuhakikishe ya kwamba tuko na kiwanja mzuri katika Githurai 44. Lazima tuhakikishe ya kwamba tuko na mashule mzuri katika Githurai 44, na lazima tupatie wazazi wetu na watoto wetu njia rahisi ya kuingia shule. Hatutakuwa na mashule ambayo watoto wanaingia na 8,000. Kuna mzazi hawezi pata hiyo 8,000, so inabidi aende kwa private schools na private schools ziko juu. Lazima tuhakikishe tujue ni nini shule inataka ndio watoto wetu waingie kwa shule free bila kulipishwa kitu yoyote. Asante. Pia ndugu yangu Gachagua, kiongozi wangu Gachagua, ya kwamba tunataka siasa ambayo iko very straightforward. Hatutaki siasa ambayo inaenda tunaona ikienda kombo kombo. Tunataka ushike wote wa Kikuyu ambayo wako katika Linda Wananchi, wale wako katika DCP na uwaunganishe. Kama hatutaungana kwa kitu moja kama Mount Kenya, hawa watu watachukua hii kura, kwa sababu Mount Kenya ndio wanaamua siasa ya Kenya. Hakuna kabila inaweza amua siasa ya Kenya isipokuwa Mount Kenya. Mount Kenya wakisema ya kwamba mtu anaenda nyumbani, anaenda nyumbani. Ni kweli sio kweli? Ndio sababu tunasema ya kwamba iwe Irungu Kang'ata, iwe Kindiki, not Kindiki, huyo mwingine anaitwa Irungu Kang'ata, Ndindi Nyoro na Gachagua.
Kweli.
Tunataka mshikane, tunataka mkuje kama kitu moja.
Kimani Ichung'wah.
Huyo Kimani Ichung'wah wote mkuwe mtu mmoja.
Hey.
Wacha mambo ya Gachagua kugawanyisha hawa vijana. Tunataka Gachagua
Huyo tunataka
Chungwa hapana.
tuunganishe hawa vijana ndio tukuje tukiwa strong.
tunamtaka tu.
Tunamtaka aende wapi?
Tunataka Mount Kenya ikue kitu moja, si ati Mount Kenya
Siri yeye ni ng'ombe.
Ichung'wah hapana.
igawanyike, kwa sababu tukigawanyika tutapotea.
Hiyo ni guni sahi.
Sasa hiyo gudu tunataka sisi.
Tunataka watu wote wakuje pamoja tuweze kumpeleka Kasongo
Hiyo magudu.
Unataka kuleta terrorist kwa serious business.
nyumbani. Wanabunge power, wanabunge TV.
Sisi
Huyu hapana.
Jambo la mwisho, ambia kitu moja, siasa ni mambo na numbers. Huwezi sema ya kwamba ule ako pande ile ingine akikuja pande hii hatuwezi mkataa, kwa sababu akitoka pande ile hata Kindiki mwenyewe aseme saa hii mimi nimeacha vice president, arudi kwa Linda Wananchi.
hey. Akuje. Sisi fine.
This time round sisi shida yetu sio Kindiki, shida yetu sio Irungu Kang'ata, shida yetu ni William Samoei Ruto aende nyumbani, kwa sababu ametupora na zile vitu yote alituahidi hakuna kitu amefanya hata moja.
Ruto. Bora Masamba. Hey. Ruto must go.
Nilikuwa nakuja kwa jambo la mwisho, wanabunge power.
Hawa.